Za oya, chupa nyingine bwana, chupa nyingine bwana, chupa. Oya, ongeza kaba imekwisha. Sasa leo washikaji zangu, najua Rock City Mwanza wataongeza chupa nyingi sana, kwa sababu mkubwa wa kazi Mchizi Mox yuko tayari Rock City Mwanza, na mimi za kazi kwa udhamini mkubwa sana wa Gold FM pamoja na Yolanda Hotel, Easymape TV pia imeniwezesha kufika Rock City Mwanza kutoka Kahama, Shinyanga, Tanzania kwa ajili ya kuja kuzungumza na wachonga barabara ambao leo ni sikukuu, yani leo ni sikukuu ya game ya Bongo Flava hapa Rock City Mwanza, na hii inawakilisha kanda ya ziwa nzima. Mchizi Mox.
Yap, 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 Shalo Tina Tina.
Yeah.
Niambie mwanangu.
Unajua ile Sharo Tina Tina ile watu walisikia Sharo inaitwa ile washikaji wamesikia kwenye ngoma yako kama vile chupa nyingine na pengine ile ina maana gani ile mkubwa kazi?
Shalo Tina Shalo. Shalo Tina Tina. Ile maana yake fresh poa, haina noma. Shalo Tina Tina. Yeah.
Ah. Oya wanangu, tuko Sharo Tina Tina hapa kama kawaida. Mkubwa wa kazi bana, sisi tuko Rock City Mwanza kwa ajili ya miaka 30 ya game ya Bongo Flava. Nilifuatilia performance yako ya Dar es Salaam mwezi uliopita, kwa maana ya kwamba ilikuwa moto sana, japo ilipangwa mwanzo kabisa. Wasanii ilikuwa lineup kubwa sana. Watu wengi wamependa sana idea ya kuja na miaka 30 ya Bongo Flava. Upande wako wewe, unaona hii game ina maana, hii event ina maana gani kwa game ya Tanzania?
Iko na maana kubwa sana kwa sababu iko ndio inabeba Bongo Flava yote, inabeba kuanzia wasanii wake wa Bongo Flava, lakini mpaka wale washabiki wake wa Bongo Flava na vitu vyao ambavyo walikuwa wanataka kuvisikia na vitu vyao ambavyo walikuwa wamevimiss, vitu vyao ambavyo walipokonywa tunaweza kusema, kwa sababu ilikuja kama watu waka mchongo wakaurobu hivyo wakauhamishia sehemu nyingine, lakini ukizungumzia wenye Bongo Flava yenyewe ni sisi na wale washabiki wetu, washabiki wa Bongo Flava enzi hizo waliotoa support mpaka hii ikawa hivi, basi sisi ndio wahusika wakubwa, kwa maana ya kwamba sasa wao hawa washabiki zetu ndio walikuwa wameporwa burudani wanaoipenda na wakawa wanapewa makushabu ambayo sio vitu ambavyo walivyokuwa wanavipenda. Sasa wamerudishiwa vitu wanavyovipenda, umeelewa bwana? Kwa mchongo umerudi kwa wenyewe, kwa washabiki wenyewe ambao ndio wenyewe ndio babu kubwa, ndio wanaendesha hii Bongo Flava sasa hivi ambayo inaonekana sasa hivi ndio wanasupport hawa wadogo zetu, kwa wamekuwa wakiwasupport kwa sababu madogo wanafanya, lakini pia kwa sababu ndo upepo waliopelekea walilazimishwa iwe hivyo, lakini umeona uchungu waliokuwa nao kwamba wale washikaji zetu sisi wako wapi, walioanzisha huu mchongo wako wapi, na siku ambayo iliandaliwa hilo tukio umeona jinsi walivyoitikia.
Yeah. Okay.
Na mwitikio nadhani uko pia Mwanza hapa, lakini mwitikio utakuwa kila sehemu tunaokwenda, kwa sababu huku kote tulipita tukizunguka tukiikuza hii Bongo Flava na tulikuwa tuna support ya washikaji zetu wa miaka hiyo toka enzi hizo walikuwa wanatusupport. Kwa hivyo tunacho cha kuwarudishia.
Unajua mimi ni moja kati ya watu ambao walistaajabu sana kuona kwamba viingilio ni vikubwa, alafu kwa mfano ile Dar es Salaam tiketi zilikuwa sold out. Mwanza pia taarifa zake ni kwamba tiketi zimeenda sana yani, alafu viingilio ni vikubwa, kitu ambacho kimekuwa vice versa na vile ambavyo mitazamo ya watu ilikuwa kwamba sasa hivi bana wakongwe ama wachonga bana wametoka kwenye ramani na nini, wakiandaa show sehemu haziingizi wala nini, lakini wasanii ambao ni A-list sasa hivi tunawaita A-list, wakiandaa event zao ama festival zao unakuta kiingilio 5,000, 10,000 au bure, yes.
Bure kabisa sometimes. Tunaona event za bure kibao bwana. Sasa sisi unajua washabiki wetu ndo kama nilivyorudia hapo mwanzo nisema washabiki wetu ndo wenye mchongo sasa hivi, ushanielewa bwana. Ndo hawa sasa hivi wameshakuwa wana familia zao, wafanya biashara, wafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia tuna viongozi wa nchi ambao walikuwa washabiki zetu, lakini wengine pia walikuwa wasanii wa huu muziki ambao tunaufanya, na wengine walikuwa washabiki. Kwa sasa wale wote ambao wana nguvu ya uchumi ndio wale washikaji zetu sisi, ndio age yetu sisi.
Yeah.
Umeelewa?
Akikaa sasa hivi ana kazi zake ofisini, lakini akikaa hivi kwenye playlist yake hapo anaisikiliza ngoma kama chupa nyingine, demo wangu.
Yes. Yeah, na wadogo zetu wenyewe wamekuwa hapo walipofikia hapo.
Dharau zao inabidi ziwe ndogo sana na heshima yao ikuwe kubwa, kwa sababu hapo ilipofikia na wao kupata hizo mitikasi, ma endorsements, madili makubwa makubwa, hizo deals wanapewa na watu wa age yetu, yani wale washikaji zetu sisi, washabiki wetu sisi, yani ushanielewa, hizo deal yani wanapewaga na washabiki zetu sisi.
Yeah. Washikaji zenu eh. Eh.
Kwa hiyo yani na sisi ndo tuliouanzisha huu mchezo na washabiki zetu ndo wanawapaga wao mitikasi.
Yeah, sure.
Sio kwamba hawajui sisi tupo au hawajui sisi sijui hapana, ni vile tu madogo wanajiongeza sana, wana mbio nyingi sana, mazingaombwe mengi sana, sometimes mpaka kuuza utu nasikia vinafanyikana vitu kama hivyo, lakini wanafanya hizo kazi na wanapewa hizo mitikasi na washabiki zetu sisi na watu ambao wamekuwa na sisi na wanaopenda muziki wetu sisi.
Yeah.
Sasa sasa hivi ni kama watu washabiki zetu wamestuka sasa kuona sisi tunafanya nini, sisi wanetu si hawa huku, MC tudili na wanetu, tukumbuke enzi zetu.
All right. Yeah, sure.
Na matukio kama haya kiukweli yanatukutanisha hivi ni kwa ajili ya kuwakumbusha watu vitu ambavyo wasivyopenda kuvisahau, yani zile kumbukumbu ambazo watu hawapendi kuzipoteza, ndo miaka 30 ya Bongo Flava inawaletea.
Okay, so usiku wa leo the climax Mwanza, moto unaenda kuwaka sana kama Mchizi Mox, kama Mchonga, una nini cha kuambia watu kupitia kwenye mic za God FM pamoja na Easymape TV?
Ba, mimi sina cha kusema. Mimi nakamuaga tu. Unajua mimi kwanza mimi mvivu, hata hizi interview ukiniuliza hilo swali sinaga jibu.
Yeah, sure.
Mimi nakwambia tu njoo kwenye stage pale afu utaona kinachofanyika. Mimi maneno yangu nakuga sio mengi sana. Mimi vitendo tu na washabiki zangu.
Yeah.
Nadhani ile Dar es Salaam umeona kilichotokea.
Yeah, sure.
Umeelewa? Ukizungumzia show za One Man Army zilizocharua pale, ilikuwa ni show yangu. Hiyo yani show yangu itoi kwenye top 3 ya miaka 30 ya Bongo Flava iliyofanyika Mlimani City.
Okay. All right.
Yaani unitoi kwenye top 3.
Yeah, sure. Alright, sawa. So Mchizi Mox huyu hapa, mimi nataka nimruhusu akajiandae kwa ajili ya show usiku wa leo hapa Rock City Mwanza. Mimi ni ripota wako kutoka Mwanza, naitwa Zakazi, mtu wa kazi. Sasa Mox amesema kwamba yeye haongei sana kwenye mambo ya performance yake itakuwa namna gani, kwa sababu yeye ama maneno kidogo, kazi kubwa kama kawaida. Mkubwa wa kazi, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Shukran sana, karibu tena.
Okay, sawa. Yo, bana, endelea kubaki hapo hapo mzee wangu. Hii hapa ni God FM na Easymape TV kama kawa. Ciao.